Lazima utaleta visingizio. Nimeona amekuja na mbuzi na watu wafupi wafupi. Hii Simba weka mbali kabisa na familia yako bro.
Weka mbali.
Na familia yako. Hii sio mchezo mchezo. Mnyama Simba tayari anafanya yake. Mama goli moja kaeka milioni 10. Mwarabu leo kachezea goli 6 unajua. Simba siala na yule kipa sio mchezo mchezo. Quality ya yule golikipa kakutana na wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Wachezaji wetu wana confidence na mwalimu wetu ukimwangalia ana vitu vyote, na isitoshe mwalimu wetu kilichomsaidia naye hii kwenda kuijiji naye kidogo naona imemsaidia. Musa Kamara naye anaiji. Ukija ukiangalia Ngoma pale ndo anaishi Rwanda, anaishi Paris Ufaransa. Tuna quality ile, sio kwamba umtegemee mtu mmoja timu hiyo kaukankuvae. Hakuna bro, hii ndo Simba bro. Leo fulani nilokuwa nayo, mimi naenda kulala Ikulu tu. Sijui atanikamata pote hapa moja kwa moja mimi Ikulu tena tumbo wazi naenda kukaa getini. Bro, una furaha hatari. Ile kauli ya mwaka robo mwaka robo najua kabisa sana.
Ilikuwa inakutesa kumbe.
Asilimia 99.9 za watani wote walikuwa wataki sisi tufanikiwe. Ni wachache tu bro, ni wachache tu ambao mimi nawajua,
Unaambiwa leo wamezimia leo, wamezimia leo.
ni wachache sana walitegemea Simba twende tusije si Yanga huko kule nayo si watu wa mpira nao hapo. Wale sio watu wa mpira ndo vile mara leo mashati day baada ya kuvaa jezi ya mdhamini kwa kusha habari yao.
Bora pasi nyingi nyingi. Mpanzu, Mpanzu, Mpanzu. Bwana, jana uliniambia pale tukishinda leo na natembea na hichi kibwebwe sikioni leo.
Leo sijavaa kibwaya sijavaa. Leo sijavaa kibwaya leo kwa vile huwezi kwenda Ikulu na kibwaya. Kwa hiyo hivi mavazi haya naenda Ikulu mimi naenda kukaa getini bwana.
Mavazi ya matenge.
Si nitambiwa wewe toka, mimi nitatulia tu. Leo bro na furaha. Si nikupe hela wewe.
Nipe hela.
Wako wengi watataka, wote ndugu, wote watataka.
Fura.
Basi kwani umemaliza zile ulizotoka nazo kule?
Ya Masli. Bro. Bro. Masli jamani acheni. Kwanza mimi nimefarijika sana wapenzi na wanachama Simba Sports walivyojitokeza kule Masli. Mimi nimebahatika kwenda. Bro, wale jamaa ilikuwa yani wote tumekuwa geti moja la kupita, lazima uwe na passport. Ukiwa na phone unazuiwa, ukiwa si una baadhi ya vitu hutaki kuingia. Bendera yetu ilikuwa na kifimbo kidogo dogo kile, hutaki kuingia nao. Lakini bwana, nimemshukuru sana balozi wa Tanzania nchini Misri, sio anaitwa Richard Makata, sio Richard nani, Major General. Alihakikisha mashabiki wote wa Simba Sports tunaingia uwanjani. Bro, yoyote aje, si tutarudi tena na Zamalek Misri, tushapazoea. Unajua Misri tushapazoea. Wao wenyewe wa Misri wanaomba mpira uishe. Sima au mlikuwa muone, mlikuwa muone huko?
Tulikuwa tunaona.
Mlikuwa mnaona? Hapa penyewe kwa wanaomba mpira uishe. Sasa hivi kila Mwarabu hataki kukutana na Simba Sports. Hii leo tunategemea aidha tukutane na Zamalek au wale jamaa wa South Africa. Ukisema kwa South Africa ndo kawaida tena tunajuana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo mimi bwana, kwa timu yangu leo Blaza imenifurahisha sana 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 sana.
Kwa nini tunaitazama sana finali, hatuitazami nusu finali?
Nusu finali utoke hatua moja uende hatua nyingine. Ndio maana nikarudia, ukitaka kujua nusu finali nyingi, wewe mwambie tu shemeji nyumbani pika nusu ule ndio utajua. Ndio maana kila mtu anataka nusu finali na wengi walikuwa wakitubeza mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Tumeingia tayari nusu. Najua hawana raha. Huko waliko hawana raha. Akili yao haiko sawa, hawaamini mpaka sasa hivi kila kifumba macho akifumbua namna hii. Kama mjomba Chogelo ndo kabisa anatamani wala raha. Simba hii kweli nimekubali slogan yetu ya ubaya ubwela imefanya kazi yake. Nampongeza sana semaji letu, semaji la CAF Ahmed Ally. Sisi ndio timu pekee tunapanda Terminal 3, tunapandia ndege tukitoka hapa aeroplane Terminal 3. Wakati sisi tunapandia Terminal 3, ujue Terminal 3 uende na shangazi kaja kule. Hapo Terminal 3 ujue kuna kusachiwa sehemu moja, sehemu nyingine unavuliwa hadi viatu, yani bado ukaguzi unaendelea. Kule unaenda hata matembele nini unabeba maboga unaenda naye. Huku maboga unapeleka wapi bro? Watakucheka. Ndio maana unaona tunafarijika inusu, tunazidi kupanda aeroplane. Wakati sisi tunaendelea kupanda aeroplane, wenzetu ndio maisha yale yale ya kupanda matembele.
Mukwala ameanza leo, Mukwala na amejibu mapema tu. Kapiga goli la kwanza na kafunga penalti moja wapo. Umeona kiongozi wake kwa namna gani? Ni kuacha kapumzika Ikulu.
Ani siwe mnafiki, hata Misri nisema unapotaka kupata matokeo ujue Mukwala akabiki kote yupo, anakwenda huku anarudi kule na ana speed, anachangamka. Sasa Ateba yeye anatulia na mpira. Sasa ukishapata matokeo ndio unaweza kumuingiza kama Ateba, lakini kabla hujapata matokeo unatia Mukwala. Hilo tuliongelea tangu kule Misri, lakini huwezi ukalingilia technical bench. Nafikiri technical bench Fadlu wakati tunatoka zetu Misri, amini usiamini, ajala chakula, hakuwa na raha.
Ilikuwa inamuumiza sana. Ndio maana leo kama ulimuona pale kachanganyikiwa, kafurahi sana kwa kikosi alichokuwa nacho. Anakosaje bro kuingia nusu finali? Afrika Mashariki na Kati hakuna timu yenye quality player ya hali ya juu kama Simba Sports bro. Tuna wachezaji wa hali ya juu. Kwanza mashabiki wenyewe wa Simba si unaona blaza?
Unaona?
Hao hawezi, Ahmed Ally hawezi kutuambia over, ni shati si tunavaa jezi zetu bwana. Ndo Simba mnyama.
Kwa hiyo safari ya kwenda Ikulu, nikutakia safari njema.
Ndo naenda Ikulu. Naenda Ikulu kwenda kulala pale mlango, sio atanifukuza toba ilai.